Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala alqur'ana ala jami'i kutubihi, wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi unzila alayhi alqur'ana, ala rasuli alladhi unzila alayhi alquran wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai'i dinillah wafazu wa najahu, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Somo letu tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani. Ikumbukwe kwamba mwaka jana katika tafsiri ya Qur'an, tulitafsiri Surat al-Fatiha na tulitafsiri Qul a'udhu birabbin nas. Mwenzake Qul a'udhu birabbin nasi ni Qul a'udhu birabbil falaq, na hii leo ndo tutakayoanza nayo. Suratul Falaq ni sura ambayo kumekuwa na makindano ya wanawazuoni kidogo kwamba ni sura ya Maka au ni sura ya Madina, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba ni sura iliyoshuka Madina, ni sura ya Madina. Qul, sema, a'udhu birabbil falaq, ninajilinda kwa Bwana wa asubuhi. Sawa, eh? Najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Sura hii Suratul Falaq ni sura iliyoshuka baada ya Suratul Fil. Baada ya kushuka alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ndio ilishuka Suratul Falaq. Sasa tunaposoma tafsiri qul, sema, ha? Hili neno qul anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika Qur'ani ameambiwa namna hii mara 332, baadhi akisema mara 315, lakini unaweza ukasema kaambiwa zaidi ya mara 300 na haikufika 400. Tuko na pamoja, eh? Mara 315, wengine husema mara 312 kaambiwa ndani ya Qur'ani qul, sema. Na kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, tayari ni Qur'ani, ndio si ndio zipo hiyo tayari ni Qur'ani. Na Qur'ani tunaambiwa ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Qur'ani ni hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Sasa hapo hudan linnas na hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa watu, mwongozo kwa wacha Mungu, tunaipataje kwenye neno qul, sema? Unaipata utakapofikiria kwamba ni nani kamwambia Mtume aseme, ndio utapata kuna mwongozo. Aliyemwambia ni Malikul Muluki, mfalme wa wafalme, Malikun Nasi, Ilahi Nasi, Rabbil Falaqi alladhi khalaqa, Rabbu mumkinati, Rabbu kulli mumkinati wa muhdithul muhdathati, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mola wa vyote vilivyokuwemo, vinavyowezekana, ndio Mola wa hivyo. Unafahamu? Ndio kamwambia sema. Sasa ukitaka kupata vizuri, Labda ufanye kufananisha kwamba unaonaje mfalme wa taifa fulani akamwambia mtu mmoja sema, lakini wa kuyasema ni kwamba yaseme maneno yangu kuambia watu, kwamba ateuliwe mmoja wenu kama hivi, ambiwe bwana wewe na mfalme wa nchi kwamba sema maneno yangu. Unaona huyo mtu, watu wa taifa hilo watamtazama kwa jicho la sharafu kiasi gani, jicho la heshima, jicho la kwamba huyu bwana mpaka aambiwe na mfalme sema, huyu bwana sio mwenzetu, lazima ana daraja fulani tu huko kwenye ufalme. Kuanzia hapo watu watakutazama kwa jicho ambalo sio lile la kawaida tena. Ambao walikuwa hakuamkia watakuwa nakuamkia. Ambao walikuwa hawakujali watakuwa nakujali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa na mfalme wa wafalme sema, hii amri ni amri litashrif, ni agizo ambalo la utukufu. Kwa hiyo ni amri ambayo inaonyesha hidaya. Hudaa tunaoipata hapo ni kwamba mtume sio wa kawaida, si ndivyo? Ni mtu mtukufu sana, ndio maana anaambiwa qul, sema. Kwa hiyo hapo kuna huda, kuna mwongozo, hakuna mwongozo upo. Kwa ndio huda linnasi hapo ni huda linnas, na pia ni wabayinati minal huda wal furqan. Kwa neno hilo moja qul tunapata huda linnas na tunapata bayinati minal huda wal furqan, upambanuzi wa hali ya juu sana kutokana na huo mwongozo. Na pia tunapata furqan, unafariki baina alhaqi wal batil, kwa jambo hilo kwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imeleweka tafsiri hapo. Tunakuja kwenye neno a'udhu birabbin nas. Neno a'udhu, najilinda kwa Bwana wa watu, lakini anaambiwa sema hivyo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema najilinda kwa Bwana wa watu. A'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Bwana wa asubuhi, sio Bwana wa watu. Najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Falaq. Hapa kuna maneno mawili, kuna hili neno a'udhu ni ujumbe, na kuna neno alfalaqi pia ni ujumbe. Na nadhani darasa yetu itaishia hapo kwenye a'udhu na alfalaq. Neno a'udhu, najilinda, maana yake ni kwamba chukua hifadha kutoka kwa Mungu, iyadh, iyadh yako itoke kwa Mungu. Na iyadh kama hivyo ndivyo ni jinsi, si ndio wasomi? Ni jinsi kwa watu wa mantiki, kwa sababu ndani yake, kwa hiyo hii ni kuliyu mushtarikin mukhtalifati alhaqaiq, ni kuliyi ambayo inayoshirikisha haqaiki mbalimbali, kuonyesha kwamba hiyo ni kuliyu. Ni hili neno birabbil falaq, kwa Bwana wa nini? Wa asubuhi. Kwa sababu kuonyesha ni kuliyu ni kwamba hapo kilichofanyika hiyo kuliyu ni kuiwekea kaidi, ni kuiwekea kaidi. Kwa hili tamko lenyewe kaidi ni kifungo. Kwa hiyo a'udhu birabbil falaq ni jumlatul muqayyada, sawa? Ni sentensi ambayo iliyofungwa, imefungwa kwamba iyadhi usije ukataka kwa mtu yoyote, kwa sababu kuna kutaka hifadha kwa masanamu, kuna wenye kutaka hifadha kwa masanamu, kuna wenye kutaka hifadha kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu mbalimbali, nafahamu.
Kuna wanaowataka hifadha, wanaomba hifadha kwa mizimu. Kuna wanaomba hifadha kwa nini? Ili ile iyadh isiwe sasa ni mutlaqul iyadh, basi iwe iyadh hii ni kwamba birabbil falaqi, kwa bwana wa nini? Kwa bwana wa asubuhi. Kwa hiyo sasa hii iyadh imegeuzwa, imegeukwa sasa ni nau, watu wa mantiki. Sasa hapo imetoka kwenye jinsi imekuwa ni nau, kwa sababu kuna iyadhi birabbil falaq, kuna iyadhi bil asnami, lakini kuna iyadhi bikadha wakadha wakadha wakadha. Kwa hiyo imetoka kwenye jinsi imekuwa ni nau, watu wa elimu ya mantiki, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana hii ni nauun min anwa'i al-mukhassasa wa khussisa billahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii jumla ni muqayyad kwamba usije ukataka hifadha kwa yoyote. Ndio Qul a'udhu birabbin nas inatuambia usije ukaomba kulindwa na kiumbe chochote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ujumbe wake inatuambia mwenye kuhifadhi ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekwenda pamoja. Kama vile tulivyokuwa na isti'ana tatu, isti'anatun almadiya kule kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tulisoma isti'ana tatu. Kutaka msaada kuna kwa aina tatu. Kuna isti'anatul madiya, kutaka msaada ambako kunako husiana na materials, vitu, kupata magari, kupata majumba, kufanyaje. Katika ombaji dua kuna ambaye anaomba tu material basi, umefahamu? Mwenyezi Mungu naomba unipe kadha, gari ya aina fulani, nyumba ya aina fulani. Haombi chochote, yeye moyo wake umetaalaki na ulimwengu tu, umefahamu? Hawa ndio isti'ana ambao wako almadia. Kama ilivyokuwa kwa ambapo kuna isti'ana gani? Isti'anatu arruhiyya. Maana kutaka msaada tulisema kwa aina tatu. Kuna isti'anatu ruhiyya, kutaka msaada wa mambo yanayohusiana na roho na kutengenezwa roho na Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbal alamin fa'fu kama nas'aluka aljanna. Lakini nas'aluka aljanna bado ni nini?
Itakuwa ni maadia.
Ni maadia. Nas'aluka ya rabbi ridwanak,
Hiyo ruhia.
tunakuomba Mwenyezi Mungu radhi zako, ni isti'anatu ruhiyya, sivyo? Lakini kuna isti'ana nyingine ambayo ni isti'anatul jasadania, kumba msaada wa kimwili. Basi hata isti'adha ndio hivyo hivyo. Ukiona mtu anafanya jitihada ya kuweka ulinzi, unafahamu, ufahamu kwamba kuna isti'adhatul madiya na pia kuna isti'adhatu ruhiyya na kuna isti'adhatu nini? Jasadania. Isti'adhatu jasadania ni lockdown na karantini. Hii tuna ni isti'adhatu jasadania, si ndivyo? Kwa hiyo ukisema a'udhu birabbil falaq, manake wewe unamtaka Mwenyezi Mungu hifadha, ambayo mojawapo ni isti'adhatul jasadania. Mungu aulinde mwili wako usipate maradhi, mwili wako usipate mitihani, mitihani ya kimwili, ni isti'adhatu aljasadania. Lakini kuna isti'adhatu ruhiyya pia, Mwenyezi Mungu unamuomba isti'adhatu arruhiyya, akuhifadhi, akupe hifadha na Mwenyezi Mungu na shari za sheitani, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na moyo wa mtu ukiharibika ni kwamba ibada zake zitaharibika na maisha yake pia yataharibika. Kwa hiyo hapo kuna isti'adhatu ruhiyya na pia kuna isti'adhatu nini? Jasadania, kwenye alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, au kwamba Mungu akulinda na shetani mwenye kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na kuna isti'adhatu gani nyingine?
Ruhia ndio hiyo tumezungumza.
Maadi.
Madia ndio mtu wa Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa taufiki yako nisidhulumiwe nyumba yangu, na kuomba kwa taufiki yako kesi ile nishinde, shamba langu nipate hiyo, na kuomba Mwenyezi Mungu nihifadhi nisidhulumiwe, na kuomba Mwenyezi Mungu nihifadhi nisionewe katika mambo yangu huko. Hizo zote ni isti'adhatu ambazo nini?
Hiyo
Almadia. Tuko pamoja? Je, na kuomba Mwenyezi Mungu hifadha na moto, usiniingize motoni.
Hiyo itakuwa ni jasadani.
Mwili usiokaunguzwa ndani ya moto. Ni isti'adhatul jasadania. Kwa hiyo kila utakapozunguruka neno a'udhu limekusanya hivyo vitu vitatu. Kila atakayesema a'udhu birabbil falaq, jua ima ataomba hifadha ya kiroho au ataomba hifadha ya kimwili au ataomba hifadha ya vitu. Tunakwenda pamoja? Lakini neno a'udhu, qul a'udhu, sema najilinda, birabbi, haswa birabbi, kwa Mola. Kujilinda kwenyewe kuwe birabbi, sema najilinda, najilinda birabbil falaq, hali ya kuvaana. Hali ya kwamba huo ulinzi ni wenye kuvaana na Bwana wa asubuhi. Tukifanya bao ni bao ya mulabasa. Ha? Hali ya kushikamana huko kujilinda na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuifanye bei ni bei gani? Ya mulaswaqa, ni bao lazim. Sawa. Hali ya kwamba huko kujilinda kwa lazimiana na Bwana wa asubuhi. Sawa. Au unaweza ukaifanya bao ni bao gani? Birabbil falaq. Je, ukaifanya kwa isti'ana, najilinda lakini kwa kutumia nini? Dhati ya Bwana wa asubuhi. Kwa hiyo hiyo bei itakuwa ni wasila, sio? Ni bei ya wasila. Kwa maana hapo sasa unatawasal kwa dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tawassuli yako nini? Ni isti'adha, kutaka hifadha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya na hii kutaka hifadha kwa Bwana wa asubuhi, mbali na kwamba imekuja kwenye Qur'an kwamba watu wawe hivyo. Kwa hilo ni agizo. Tunakwenda pamoja? Ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liko ndani ya Qur'an. Na hii ni da'abil awwalin, ni da'abis salihin, ni da'abus salihin, ndio mwenendo wa watu wema. Ukipata kumbukumbu kidogo, hili neno a'udhu limetumika kwa Nabillahi, kwa mama yake na Bi Maryam, bibi yake Nabii Isa alayhi salam, bibi yake Nabii Isa alayhi salam ambaye ni bibi mzaa mama. Huyu alikuwa anaitwa Hanati binti Faqudhi. Ana dada yake anaitwa Isha'u binti Faqudhi, wengine wanasema Faqudi. Ni sawa, watu wa zamani hao, Faqudhi au Faqudi, nafahamu. Isha'u binti Faqudi ni mke wa Nabillahi Zakaria. Hanati binti Faqud ni nani? Ni mama yake Bi Maryam. Sasa mke wa Zakaria, Nabiullah Zakaria alimzaa Yahya ibn Zakaria. Bibi yake Nabii Isa alimzaa Maryam. Wanasema Maryam binti Imran, si ndio? Maryam binti Imran. Na nani wake? Mume mwenzake, si ndivyo? Si ndio ameoa nyumba moja? Huyu kamoa Hanati binti Faqud, huyu kamoa Isha binti Faqud, sawa. Lakini Maryam na Nabiullah Yahya ni mtu na nani wake? Na dada yake.
Mmogopa kusema ni mtu na dada yake Bi Maryam na Nabiullah Yahya. Yahya kwa Maryam, Maryamu ni dada yake, tena pia sio dada yake tu kwa kuzaliwa, pia ni dada yake kwa umri, ni mkubwa kwake kwa miezi 6, amemtangulia miezi 6. Umefahamu? Na wote hao walizaa na umri mkubwa sana. Huyu kamzaa Bi Maryam akiwa na miaka 86. Huyu Isha alikuwa mkubwa zaidi na miaka mingi zaidi, kamzaa Yahya. Qur'ani pia inaonyesha kwamba alikuwa na umri mkubwa zaidi. Baada ya kuelewa hii sasa, twende kwenye somo letu. A'udhu birabbil falaq. Tunasema ni daabul awwalin, daabu salihin. Alipo yeye alitamani sana amzae mtoto ambaye atakuwa ni muharrir. Inni nadhartu ma fi batni muharrara, nimekiweka nadhiri kilichokuwepo ndani ya tumbo langu awe ni muharrir. Muharrar. Muharrar ni nani? Ni mtumishi wa Baitul Muqaddas, yule ambaye anaitumikia Baitul Muqaddas. Kwa hiyo alitaka amzae mtu ambaye atakayetumikia Baitul Muqaddas. Kwenye ile mimba aliomba dua hiyo kwamba Rabbi, naomba hiki nitakachokizaa na kuwekea nadhiri kwamba awe ndio mtumishi wa Baitul Muqaddas. Kwa hiyo anaomba mtoto wa kiume. Alipozaa kazaa mtoto wa kike. Dua yake haikujibiwa au imejibiwa? Imejibiwa. Ndio maana unajua dua Mwenyezi Mungu anajibu kwa namna nyingi. Umefahamu? Hasa kubadilisha kwa jambo ambalo itakuwa bora zaidi. Tena akasema Rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha, mimi nimemzaa mtoto wa kike, na unajua mtoto wa kike sio kama mtoto wa kiume. Wa inni samaituha Maryama, na mimi nimemuita nani? Maryam. Wa inni u'idhuha, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi namlinda bika, kwa dhati yako, yani hali ya kushikamana nawe. Yani huo ulinzi huo huko kumlinda, istiadha hii ni istiadha hali ya kuwa imeshikamana na wewe. Wa inni u'idhu bika wa dhurriyataha, lakini sio peke yake, na kizazi chake chote, minashaitani arrajim, na shaitani mwenye kukaa mbali na rehma. Ukisoma Sahihi al-Bukhari kuna mlango unaoitwa babu inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Kuna mlango unaitwa hivyo. Katika mlango huo kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inasema ma min mauludin yuladu illa washaitanu yamussuhu, yamussuhu fastahalla sarikhan, asema illa Maryama wabnuha, illa Maryamu wabnuha, ya Nabii Isa alayhi salam. Inasemaje hadithi? Kwamba ma min mauludin, hakuna mtoto yote anayezaliwa, illa washaitanu yamussuhu, illa washaitanu yamussuhu, sio yamussuha. Japo anasema kikiwa kichanga inaweza ikawa dhamiri ya kike au dhamiri ya kiume, lakini hadithi imekuwa yamussuhu, illa washaitanu yamussuhu, illa shaitani anafanyaje? Anamgusa, na akimgusa anaonekana hamgusi vizuri. Na shetani si upuzi upuzi, Hamgusi vizuri, anakuwa anambana tu. Dalili fastahala, anapiga makelele, sarikhan, anatoa kelele, sarikhan, hali ya kupiga mayowe, Sarikhan, hali ya kupiga mayowe. Ila Maryam na nani? Na mwanaye. Kwa nini? Wakati anazaliwa alitumia qul a'udhu birabbil falaq. Alipomzaa alisema inni u'idhuha wa dhurriyat, inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, kwamba alimwombea hifadha mtoto wake, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mkeo akiwa mjamzito, bwana, mkeo akiwa mjamzito uombe hifadha, umefahamu? Akizaliwa muombee dua. Tena Abu Huraira anasema ukitaka mtoto wako msomee hii baada ya kuzaliwa kwamba inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Bali sio lazima akiwa amezaliwa tu, hata sasa hivi unaweza ukamshika mtoto wako sema inni ya rabbi u'idhuhu bika, kama ni wa kiume, wa dhurriyatahu minashaitani rajim. Wa kike inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Tuko pamoja? Sasa labda tuende kwenye dalalatu tabiiya ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuitafute tabiiya ambayo ni mutabaqa. Kuna watoto wanaweza wakawa mtoto mchanga kasikia tu anapiga makelele, sitokea mara nyingi, basi njua ni mjinga kashafanya mambo yake. Unafahamu? Kamgusa sajabu kamfinya tu au kamtisha au kafanya ni ibilisi, shetani ana inni u'idhuha wa dhurriyat. Kwa hiyo hii a'udhu ni da'bul awwalin, sawa? Tunaionyesha katika wakati uliopita hii a'udhu birabbil falaq kutumika vipi. Ndio maana nasema leo bora tuishie kwenye neno a'udhu birabbil falaq, hiyo ndio somo letu, tunakwenda pamoja. Lakini angalia Bi Maryam. Bi Maryam alikuwa wakati ambapo kulienea sana uzinifu na ule ujana ulikolea, umefahamu? Vijana wale ujana ule ulikolea sana, watu walikuwa na mambo ya ujana ujana. Ndio maana unajua watilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Kuna mambo ambayo sasa hivi vijana anaweza akafanya akadhani kwamba ni mambo ya kisasa. Qazu, Mtume kakataza qazu, kunyoa bwenzi, kiduku, umefahamu? Kakataza, lakini kijana sasa anaweza kaona bana, tupewe nafasi yetu sasa vijana. Mtume muda wa kuwa kakataza ni mambo ya kizamani. Umepitwa na wakati, ni mambo ambayo kuwepo tangu wakati wa mitume. Sasa ucheki bobo, tende na ucheki bobo ni wakati wa Nabii Isa alayhi salam. Jibril alayhi salam alimjia Bi Maryam katika hali ya vijana wakati ule. Qur'ani ndivyo inavyosema kwamba Jibril alimfikia Maryam. Inasemaje ile aya ile? Katika nadhani ni sura ya 19 ya 16. Wantabadhati makana sharqiyya, inaanzia hapo sawa vile. Wadhkur kitaba al-Maryam, wadhkuru kitaba Maryam idhintabadhati min ahliha makanan sharqiyya. Pindi alipojitenga kuwakwepa watu wake, kajitenga wapi? Makanan sharqiyya, mahala pambali kwa mashariki. Inaendeleaje? Wa arsalna ilaiha wantabadhat min watakhadhat min dunihim hijaba, akatengeneza yani kuachana nao, min dunihim, kizuizi kwamba watu wasimfikie, kaji lockdown. Wa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukamtumia malaika wetu, ni ruhana ni Jibril. Hapo ruhana arruhu ni Jibril alayhi salam. Fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha kwake, kajiweka katika umbile la nani? La mwanadamu aliyokuwa sawa sawa. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ndio hapo audhu yetu tulikuwa tunaitaka hapo. Ni sura 19 hiyo ya 16. A'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda kwa Arrahmani Najilinda kwa Rahmani. Hapo kwa nini imetajwa Arrahmani huku itajwa Rabbi huku itajwa nini? Ni walillahi alasmaul husna fad'u biha, ana Mwenyezi Mungu majina matukufu, muombeni kwa majina hayo. Pale alimwambia kwamba mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari yako, aniepushe na wewe ikiwa wewe si mcha Mungu. Sawa? Ikiwa wewe si mcha Mungu, sio mtu wa kheri. Kama sio mtu wa kheri kwangu, maana kamuona kijana tu anamfuatafuata, anafanyaje? Mpaka akajieleza kwamba mimi bwana nimeletwa kwako kadha kadha kadha, wewe utapata ujauzito. Hayo sio ya kwetu katika darasa yetu. Darasa yetu tumetahasas pale kwenye audhu. Neno letu ni qul audhu, tuko kwenye neno audhu ndio tulitafuta. Lakini ukisoma Albidayatu wan-Nihaya, Albidayatu wan-Nihaya nadhani kitabu cha nani? Cha Ibn Kathir. Ibn Kathir ni mwanafunzi katika wanafunzi nguli wa mwanawachuoni Ibn Taymiyyah. Sawa eh? Ibn Taymiyyah huyu na Ibn al-Qayyim al-Jauzi wote wamesoma kwa Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim al-Jauzi amekufa 1294, amekufa kabla ya Ibn Kathir. Huyu amekufa 1371. Ibn Kathir mtu wa Dimashqa huko Syria, ndio mwenye Albidayatu wa Nihaya. Sasa katika Albidayatu wa Nihaya ana mlango maalumu katika juzu ya pili, kwa mujibu wa chapa nilokuwa nayo mimi. Kuna mlango unaitwa Sifatu Maulidihi Sharif alayhi salatu wassalam. Kuna mlango unaozungumzia Maulidi Sharifi alayhi salatu wassalam, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mlango maalum unahusu hilo, Maulidi Rasul, Maulidi Sharifi alayhi salatu, sifatu maulidihi asharif, maulidihi sharifi alayhi salatu wassalam, sifa ya uzao wake, kuzaliwa kwake Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Pale kuna maelezo anamzungumzia Bibi Amina. Asema fakanat Aminatu bintu Wahabin ummu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tuhadithu, alikuwa Amina binti Wahabi mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anazungumza, anasema utitu hina hamaltu birasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilijiliwa mimi, alijiliwa yeye, na alijiliwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Utitu hina hamaltu birasulillah, nilijiliwa wakati nilipobeba mimba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na hapo ifahamike kwamba alijiliwa, ukisoma Raudhul Unuf, Raudhul Unuf ni tafsiri ya sira ya Ibn Hisham, ni nzuri, ni nzuri sana, ni wenyewe naita ni tafsiri ya sira ya Ibn Hisham. Sasa yeye ameeleza pale katika Raudhul Unuf ni akiwa na ujauzito wa miezi 6. Faqila laha, akaambiwa innaki hamalti bisayidi hadhihi al-umma, ni kwamba innaki hamalti bisayidi alalamina wa khairi albariya. Ndio huyo kwamba innaki hamalti bisayidi hadhihi al-umma, hakika wewe umembeba mtukufu sana wa ummati huu, bwana mkubwa wa ummati huu. Faidha waqa ala al-ardi, akitua kwenye ardhi, faquli, sema maneno haya. Tafsiri yetu neno gani? A'udhu birabbil falaq. Na aliambiwa useme a'udhu bilwahid, u'idhuhu bilwahidi min sharri kulli hasidin wa barri ahidin Wa abdin raidin. Rejea Albidayatu wan Nihaya. Jumla ni kwamba namlinda mtoto huyu na shari ya kila hasidi, kuonyesha kwamba hii sisi ummati Muhammad tunapoambiwa qul a'udhu birabbil falaq, ni kwamba hii isti'adha hii ni isti'adha ambayo watu waliokuwemo kabla katika Bani Israil walikuwa wanaitumia. Maryam, Bi Maryam ni katika Bani Israil, ndivyo sivyo? Mama yake ni katika Bani Israil. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye na utukufu wake wote, namna alivyokuwa na utukufu wake wote, lakini mama yake kajiliwa akiambiwa kwamba mfanyie isti'adha huyu, mtakie hifadha huyu. Tunakwenda pamoja kuonyesha kwamba tahadhari tunatakiwa tuzichukue Waislamu. Isti'adha ni muhimu, ndio daabul muslimin kuwa na isti'adha. Lakini isti'adha yenyewe birabbil alamin, birabbil falaq, birabbin nas, ufanye kwa Bwana wa watu. Tunakwenda pamoja eh? Hata Qur'ani, tukirudi kwenye Qur'an, ukitaka kuifasiri hii a'udhu, unaweza ukasema ni tafsiri yake ni sura ya 7 ya 200. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu samiun alim. Ikiwa yani yanzaghannaka, kwamba utakupa wasiwasi, yani itakupa wasiwasi, utakusumbua kutokana na shetani wasiwasi wowote. Nazghun ni kile kitu chenye kutia wasiwasi. Fasta'idh billahi innahu samiun alim, mtake hifadha Mwenyezi Mungu, billah, itaka hifadha kwa Allah. Na huyo Allah sasa wengine kwa birabbil falaq. Kwa ndio maana hapo utaona kwamba lazima kuna kitu. Kwa nini kutajwa lazima iwe birabbil falaq? Hii falaq mbona imekuwa ni mahsusi? Kwa nini ichaguliwe falaq? Na falaq kwa nini tafsiri ni asubuhi? Ndio hii sasa ni vizuri tuingie katika maudhui hayo, ama sio? Baada ya kuelewa neno a'udhu, namna lilivyotumika na watu waliopita, namna linavyotumika katika Qur'an, namna ambayo kwamba ni jumla tu muqayyadatun birabbi, lazima kwamba isti'adha Muislamu utake isti'adha billah. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qul a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhuruni. Ni Qur'an. Sema najilinda kwako Mwenyezi Mungu na wasiwasi. Hamazati shayatini ni jumla ya vitimbi vyote vya sheitani, na najilinda kwako e Mola wangu asinifike mimi sheitani. Sasa kama mtume anaambiwa aseme hivyo, sisi tunatakiwa dua za kujikinga, dua za kinga tunahitajika kiasi gani? Na kuonyesha kwamba isti'adha ni muhimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kila asubuhi ikifika useme bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiun alim. Na ni hadithi imetokana na Sayyidina Uthman bin Affan, anasema atakayesema maneno haya basi shari haimpati asubuhi, na akisema jioni shari haimpati jioni. Sema mara tatu, imekaidi kwa mara tatu. Useme pia a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa, kila asubuhi mara saba useme hivyo. Ndivyo Mtume anavyotufundisha useme hivyo, na jioni sabu marati, mara saba. Hizi namba zina maana gani? Ili somo tukienda huko tutavurugana, umefahamu?
Lakini namba nazo zina maana yake. Nafahamu, mbona hii 3, mbona hii 7, mbona subhanallah 33, kuna nini? Nafahamu namna hiyo. Na au unatakiwa pia kila asubuhi useme, kila siku useme Allahumma inni a'udhu bika minal jubni, Allahumma inni a'udhu bika minal judhami wal jununi wal barasi wa min kulli sayyi'il asqam. Muislamu unatakiwa useme hivyo, ndio Uislamu kutaka kuwa na isti'adha hiyo. Ndio maana isti'adha bi rabbil falaq, isti'adha billah, isti'adha birrahman. Sawa, useme kwamba Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na judham, ukoma. Ukoma, ugonjwa ukoma unajulikana, lakini waljununi, na uenda wazimu, walbaras, na mbalanga. Mbalanga inakuwa mwili mzima unakuwa kama unachoka, sivyo? Madonda mwili mzima, na kila aina ya maradhi yaliyokuwa mabaya. Muislamu anatakiwa kila wakati anajilinda. Nakwenda pamoja. Sasa bi rabbil falaq, al-falaq ni nini? Sema najilinda. Tumetafsiri hapa kwa Bwana asubuhi, kwa Bwana asubuhi, kwa Bwana asubuhi. Hii sasa, hii Bwana asubuhi kwanza, nani kasema hii asubuhi ni Bwana falaq, ni Bwana asubuhi? Kuna maana za falaq. Mojawapo ni hiyo asubuhi, na imeitwa kwamba falaq ni asubh. Kuna maana kama 8 hivi za neno falaq. Sasa tutachukua katika maana zote ni ipi iliyokusudiwa kwenye birabbil falaq ili twende pamoja, sawa eh? Mojawapo ni as-subh, li'annahu yuflaqu anhu al-layl wa yufarraq, sawa eh? Kwa sababu kwenye falaq asubuhi ile ni kwamba ile usiku ni kwamba unatengwa, usiku unatengwa, unapasuliwa usiku ili uingie asubuhi. Na al-falaq Az-Zamakhshari, tumemrejea Az-Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashaf, anasema kwamba neno falaq ni kwa maana ya mafuulu, sawa. Falaq kwa maana mafluqu, kile chenye kufanyaje, kupasuliwa kikatoka kitu, mafluq, birabbil mafluq. Kama vile as-samadu maana yake ni masmudu, tunakuwa pamoja, mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Allahu samad maana yake Allahu el masmud, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Huyo ni Zamakhshari. Tutakwenda kama vile al-qabadh ilivyokuwa al-maqbuth. Pia atafsiri ile ar-ruhul bayan imeeleza pia maana hii falaq kwa maana mafluq. Na tuendapo sasa na hili, inaambiwa kwamba kwa nini sasa iwe ni asubuhi? Kwa sababu asubuhi ndio mara nyingi aliokuwa na dhiki kubwa ikichomoza asubuhi ndio anapata faraja. Pia ameuhusu wakati ile asubuhi inachomoza, baadhi ya wanawazuoni wakasema ni wakati dua inajibiwa sana. Ikapendekezwa basi kwamba kaona ni jambo lilokuwa zuri, ni mustahabun, yatakiwa kwamba mtu akishamaliza kuswali swala asubuhi azidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mpaka jua pale litakapochomoza. Kipindi kile ni kipindi ambacho ndio kipindi ambacho dua hujibiwa sana, umefahamu? Manake falaki ni yale mapambazuko kwa sura hiyo, sawa? Yale mapambazuko dua hujibiwa sana. Hata Nabiullah Yusuf alayhi salam alipotupwa pale katika ghayabatil jubbi, Kile kisima na ndugu zake. Aliumia sana goti kiasi hakulala usiku, tunaambiwa hivyo eh? Katika tafsiri Ar-Rawh war-Raihani kumeelezwa habari hiyo kwamba hakulala. Ilipofika asubuhi, swaha jamiu ahli nnari min shiddati harrihi, eh? Kwamba ni nyumba katika Jahannam, ni jela ya Jahannam. Pindi ikifunguka watakuwa wanapiga kelele watu wa motoni kutokana na ukali wa joto lake. Ina maana ni jengo ndani ya moto ambao wanaingizwa watu maalumu kulingana na maasi yao, ndio inaitwa al-falaq. Mabwana, tuko pamoja eh? Qul a'udhu birabbil falaqi ndio somo letu. Sasa al-falaqi maana ya pili nini?
Ni Jahannam.
Inahusiana na Jahannam, jela katika Jahannam, kisima katika moto wa Jahannam,
au jangwa, wadi,
wadi katika Jahannam. Tunaona pamoja. Pia ni mti wa motoni unaitwa al-falaq. Sasa tukienda na maana hiyo tutasema qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa al-falaq, kwa Bwana wa nini? Jela iliyokuwemo katika Jahannam. Sawa. Bwana wa wangwa la Jahannam, Bwana wa nini? Miti ya Jahannam. Tutakwenda mpaka tutakwenda na tafsiri moja, twende nayo ipi? Sawa eh? Lakini pia al-falaq yanaambiwa ni maana yake ni aljibal, milima. Kwa nini? Kwa sababu ya tafliqi baina aljibal, ile mipasuko kati ya milima alafu ukatoka maji eh? Ndio ile mipasuko inaitwa nini? Falaq. Sasa milima ikaitwa falaq kwa kuchukua baadhi wa iradatil kulli, ala sabili itlaqil baadhi wa iradatil kulli. Sawa, watu wa balagha, katika njia ya kufanyaje? Kutaja baadhi lakini kusudia kitu kizima. Kwa ujue tu kwamba sasa sema anajilinda kwa Bwana wa majabali. Kwani majabali yana nini? Mpaka ujilinde nayo. Jahannam inaeleweka, sivyo? Majabali yana mambo yake, sikuna mavolkano, nishari ile. Volkano kama ikitua kwenye kijiji hicho kijiji ndio mwisho wake, sio? Lakini ule moshi tu wa volkano unaleta maradhi aina mbalimbali. Lakini wengine akasema kwamba alfalaqi ni kwa maana ya nini? Ikawa pia alfalaq maana kuna fakharu ras. Fakhru Razi anasema katika Tafsirul Kabiri, asema aqrabu ta'wilati, ta'wili ambayo ilikuwa karibu zaidi, anna alfalaqa huwa kullu ma yafluquhu Allahu ta'ala, kwamba falaq ni kila kile ambacho anachokipasua Mwenyezi Mungu ni falaq, eh? Kala ardhi anin nabat, kama vile ardhi kupasuka kutoka mimea ni falaq. Waljibal anil uyun, majabali kupasuka kutoka chemchem. Wasahabi anil amtar, mawingu kupasuka kutoka mvua, sawa. Wa al arhami anil aulad, na mafuko ya uzazi kupasuka kutoka watoto. Huu ni Fakhru Razi, ajulikana ni mtu wa mantiq. Walbidhi anil farkhi, na kwamba na yai kupasuka kutoka kifaranga. Walqulubu anil maarifa, na nyoyo kupasuka kutoka nini? Maarifa, mambo, maelimu, manini manini, ndio fahamu. Kwa hiyo anasema kama vile Mungu hapa anasema kwenye qul a'udhu birabbil falaq, anatuambia qul a'udhu birabbi jami'il mumkinati wa mukawwinul muhdathati. Qul a'udhu birabbi jami'il mumkinati wa mukawwinul muhdathati. Mukawwinul muhdathati, sema najilinda kwa Mola wa vyote vyenye kuwezekana, vyenye kuwa, mwenye kuwezesha, mwenye kupatisha vyenye kupatikana, yani vyenye kuzuka, sawa eh? Ye kaifunga na anasema hii wala ninavyoona mimi Fakhr Razi, hii ndio utakuwa umempata adhima kubwa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sema ikiwa ni asubuhi inaingia kwenye mumkinati, inakuwa katika muhdathati, vyote ni falaq, ni falaq, ni falaq. Kwa sababu moja katika maana ya falaq tumeandika katika kile kitabu chetu cha tafsiri, katika kile kitabu chetu cha tafsiri zile sura 10 za Juzu Amma, kwamba falaq moja ya maana zake ni fuko la uzazi. Fuko la uzazi la nani? La mwanamke. Sasa maana halisi ya falaq ni nini? Al-Alama Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh ametafsiri kwamba al-falaq kwa maana asubuhi, bi rabbil falaq, bwana wa asubuhi. Unadhani kwa nini? Al-falaq moja ya maana zake, twende hivi kwamba asubuhi katika ilmu tanjim. Sasa ile asubuhi jua linapoanza kuchomoza, Wengine wanasema pale ambapo kuna mapambazuko ya mwanga wa jua, hata jua kabla halijachomoza, ile yote inaitwa pale falaki inaanza kupatikana. Nafahamu? Na nadhani ule ndio muda mzuri basi wa kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, kwa sababu utakuwa umeingia kwenye al-falaq, kwenye a'udhu bi rabbil falaq. Na pia nadhani muda mzuri kusema a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma, sababu utakuwa umeingia kwenye al-falaq. Tuko pamoja? Sasa jua likichomoza mpaka ukifika ule wakati wa dhuha, wakati wa dhuha ni saa ngapi?
Saa 3, saa nusu, saa 4.
Mpaka wakati ule jua linabeba miangaza, ndani yake kuna miangaza 70. Miangaza 70. Sikwambii miale, kuna miale na miangaza, vitu tofauti. Miangaza mchanganyiko, miangaza chungu zima 70. Moja ule mwangaza unaitwa al-falaq, unapatikana wakati wa asubuhi. Sasa tukija kwamba al-falaq ni kwa maana ya arrahim, fuko la uzazi, bado itakuwa al-falaq ni kwa maana ya asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi ya ile miangaza ni atanasul, ni atanasul baina nisa, ni kuzaana. Inawezesha arrahimi, fuko la uzazi, kuwa na uwezo wa kumbeba mtoto na mtoto kuweza kukaa ndani ya tumbo vizuri, ule mwangaza wa falaq. Kwa hiyo ukisema birabbil falaq bado inakuwa bwana wa asubuhi, kwa sababu mwangaza ambao unaleta uzazi kwa mwanamke ni mwangaza wakati wa asubuhi. Na unapozungumzia arham, arrahim, mafuko ya uzazi ni kwa wanawake. Umeeleweka hapo? Huoni hapo unafanya tariqul jami'. Watu wa mustalahul hadith kwamba kukiwa na taarudhi baina ya hadithi kama vile kuna tanakudhi, kuna kitu anaita tariqul jami', njia ya kuzunganisha zile hadithi, sawa. Kwa hiyo wote hao watakwenda mpaka tutakubaliana na tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Ayub, qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Tulisema maana nyingine ni nini?
Jela motoni.
Wangu au kisima
Jela au mti.
Haya, twende kwenye habari ya Jahannam. Kuambiwa kwamba watu katika Jahannam watakuwa wanaingia kipindi kinachotakapokuwa wanaingia watu katika Jahannam, Yakadiriwa kwamba ni kipindi hiki cha falaki falaki hiki, umefahamu? Hiki kipindi ambacho hupatikana falaki na mwangaza wake, kipindi cha asubuhi asubuhi hiki, tunakwenda pamoja, watu hawataingia mchana jahannam, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo rabbil falaq inaingia kwa bwana asubuhi, inaingia ingi kwenye sijini.
Inaingia
Maana ya tatu ni nini?
Mlima.
Milima. Tuambiwa kwamba ile atafliqu baina aljibal, tafliqu baina aljibal, mipasuko ile kati ya milima, halafu ile milima ikatoa uyun, ikatoa chemchem. Zile tafliq hazitokei isipokuwa kuwe na mwangaza wa jua wa falaka. Tunakwenda pamoja. Kwa ule mwangaza wa jua, moja ya matumizi yake ni kutupatia maji, aluyunu birabbil falaq, maisha. Kwa bwana asubuhi inarudi pale pale birabbil falaq. Maana neno lingine
Mti.
si ndio jahannam hiyo shaingia. Maana nyingine huyu Fakhr Razi kasema pia ni nini kule? Ni ile, ni wakati mimea. Ni nani yule? Ni Fakhr Razi, yuko shekhe mmoja. Shekhe mmoja anasema kwamba falaki ni ule wakati mimea ikichipua. Simkumbuki ni mwenye Jawahirul Aljawahir tafsir au ni nani, lakini anasema ni alfalaki, ni maana yake ni kwamba birabbil falaki ni bwana wa ule wakati mimea ikichipua, germination period, germination time, ule wakati mimea inachipua. Sasa lakini hata hivyo mimea haiwezi ikachipua ila kupatikane mwangaza. Hata kwenye sayansi tunasoma kwamba moja ya accessories za germination process, kuchipua ile mimea, mojawapo ni light, sunlight. Ya pili maji, ya tatu
Chlorophyll.
enzyme. Sawa, eh? Maji inahitajika, maji inahitajika nini? Mwanga wa jua. Ule mwanga wa jua sio wowote, ni wakati wa falaka. Kwa hiyo hata yule anayesema kwamba ni ule wakati mmea ukichipua, bado anarudi kwenye alfalaq. Hawezi ukatokea ule mmea kuchipua ila kupatikana mwangaza wa nini? Alfalaq. Kwa hiyo falaq ikahusishwa na asubuhi, nafahamu eh? Kwa sababu ya ule mwangaza pia unaopatikana wakati wa asubuhi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyit minal hayy. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Faliq asingeichukua ila kwa sababu kuna neno falaq. Mwenyezi Mungu akajiita faliq. Sawa? Kwamba ndiye mwenye kupasua hab, faliqul habbi wan nawa. Kule kuna soft seed na hard seed, mbegu ngumu na mbegu laini. Hab ni zile mbegu laini, Nawa mbegu ngumu. Mwenyezi Mungu ndo falik, ndo mwenye kuzipasua. Sasa wakati wa kupasuka ni wakati wa nini? Asubuhi. Maanake hapa anazungumzia germination, kule kutoa nini? Kutoa kuchipuka mmea kutoka ardhini. Inna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shaqqa. Kwa nini iletwe thumma? Ni atarahi zamani, kwa sababu kuna process na process yake inahitaji sunlight, mwangaza wa jua. Tuko pamoja? Kwa hiyo qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Kwa hapo tukubaliana sasa na Sheikh kwamba al-falaq ni asubuhi, kwamba tusema najilinda kwa Bwana asubuhi ni asubuhi. Kwa vipi? Kwa mekanizmu zote hizo. Lakini angalia pale, ili kujua pia na falaq imehusishwa na asubuhi. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, Wa mukhrijul maiti min alhayy. Alafu akasema falikul isbah. Falikul isbah ndiye mwenye kufanyaje? Kupasua ile asubuhi. Asubuhi limradi ni kwamba aya hii kuiunganisha huku kaiunganisha pia na asubuhi huku nyuma, huku mbele. Kwa hiyo qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Sasa kwa nini tujilinde na kwani hiyo asubuhi na nini mpaka tujilinde nayo? Al-falaq. Ina nini mpaka tujilinde nayo? Kwa sababu kwa upande wa ile miangaza huwa ikitokeza viumbe wenye shari wanazidi kuwa na shari, wanapata nguvu zaidi ya kuwa na shari. Yaonyesha kwamba ndio kipindi ambapo shari inazidi, kama vile ghasiqin idha waqaba ilipohusishwa kwamba usiku ule unaitwa ghasiq, ulipohusishwa pia na shari, pia wakati huu wa falaq wa asubuhi pia kuna ndio wakati kuna shari zaidi, nafahamu. Na ghasiqin ile jua wakati inapokuwa ni awalu laili, si ndio? Mwanzo wa usiku. Huko tutafika, tutakuja kueleza. Kwa hiyo alhamdulillah, nimeona tusome qul a'udhu birabbil falaq, maneno hayo si vibaya tuongeze na min sharri ma khalaqa. Kuna vizuri tuishi hapo kwamba qul a'udhu birabbil falaq. Tutakapokutana tena hiyo kesho, tutakuja kusoma min sharri ma khalaqa kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Ili mradi katika huu mwezi wa Ramadhani siku 10 hizi tutabaruku zote na qul a'udhu birabbil falaq kwa muda wa siku 10 inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Allahumma rabbi hasibna hisaban yasira bifadlika wajudika wa karamika ya Allah, na utubarikie Qur'ani kwa fadhila zako tushikamane nayo. Nastaidhuka Allahumma rabbana min sharri kulli dhi sharri min aljinni wal insi wa ghairihim ya karim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillah.